Kanisa imetengenezwa kukufundisha jinsi ya kukaa na wenzako katika mema, kwa sababu unapoingia katika dunia hii uko na utofauti wako, na ukiamua kusimama katika utofauti wako utapata kuna vitu fulani fulani ama watu fulani fulani mnakosa kusikizana. Kanisa imewekwa kukufundisha jinsi ya kukaa na wenzako katika wema na kukaa katika alignment na Mungu, yaani kukufundisha kupata Mungu ndani. Kanisa haijawekwa wewe kukufundishwa sijui ujiachilie, uachilie vitu fulani fulani, ukae katika usawa moja sijui mpaka yani wewe umeachilia your dark side ndio Mungu akupende. God loved you the way you are. Mungu alikupenda jinsi ulivyo. Mungu alikupenda, ndio maana anakupa uhai kila siku. Kama vile mama yako alivyokupenda jinsi ulivyo, ndio Mungu amekupenda jinsi ulivyo. Ni vile tu utofauti wetu sometimes it is harsh to the society, ndio maana tunahitaji kufundishwa mafunzo ya jinsi kukaa na wenzetu, because karma ama laana inatokana na maovu ambayo tunafanyia watu. Utapata kuna watu wanafanya vizuri katika maisha, lakini laana na karma ambayo watu wanafanyia watu, vituko ambao wanafanyia watu, ndio inapata kufunga jamii. Kanisa imewekwa kuwa kama shule, iwe kama shule ya kufundisha kukaa na wenzako vyema, iwe kama shule ya kukufundisha kupata Mungu ndani mwako, kukaa katika utofauti wako, kujifanyia kazi. Kanisa haija kuweka eti sasa ujikatae, you sit in vulnerability yenye hata mtu akuja kupiga kofi unampindushia ati nipige kule. No. There is the dark side and there is the light side. The dark side is wakati wa hatari, you'll stand in your dark side. Wakati wa the light side is wakati una engage with friends or with the community. Because huwezi kaa katika ubaya na ukakaa na watu katika amani. The church is not there to dominate. And that's why the patriarchy system ama injili imefanya wanawake most, ukiingia kanisani utapata wanawake wengi ndio wako kanisani, because they have made women become I don't know what. Eh? They have not balanced. Hawaja balance both the feminine and the masculine world. Ndio maana wanawake wako wengi kanisani, wanaume ni wachache sana kanisani. Because they did not balance it. Women are controlling the spirituality system. Men are controlling the physical system. Men bring light. Women bring wealth. Women are behind the scene. Men are on the scene. Katika madhabahu ama katika kanisa yote lazima kuwe na part of women, part of men. Na women ukitaka kusaidiana na wanawake unaingia kwa therapy ama counseling, because many women walk on emotions. Wanawake wengi wanatembea katika emotions. Na kumbuka mtu ambaye anatembea katika emotion kusimama in the spiritual world kufanya kazi na wenzake inakuwa ni ngumu, because huyu mtu akikosewa unapata anatatizika. But men, they suppress their emotions. That way unapata hata mwanaume ukimkosea yako tu sawa, anasonga mbele. That is how they were taught. So the church has to put a therapy session or a counseling session for women. After that sasa ndio uingie katika spirituality. Many women are very, very, very strong spiritually, but they have never been given that chance because wote wanaitwa wachawi. Wanawake wanasimama kama informationist. Women are the watchers of the system. They are the arrangers of the system. They arrange everything before everything comes to fruition. Lakini wanawake hawajapewa hiyo nafasi. If I will build a church one day, kama itakuja tokea, it will have a therapy center and it will have just a church for any person. Ukiingia wewe utaka kufanya vitu vyako, fanya vitu vyako, lakini usisumbue mwenzako. Omba, maliza, kanyaga. Ukitaka kutoa utatoa, ukijisikia hutaki kutoa, that is upon you. Na yale makanisa ambayo mnaweka eka, kama wewe ni mtu ambaye unaona ubaya mtu asipotoa sadaka, andika pale masharti yako, because ni kipawa chako hicho ambacho kinafaa kuleta mali. Umeamua ni spirituality, kama ni kulipisha, amua kulipisha. Wacha kuhangaisha watu. Unapata mtu anachukua long hours kuongelelea tu mambo na tithe, sadaka, kuongelea na mambo na kutoa. We know lazima ukikaa mahali, ukienda mahali lazima ubebe sadaka, lazima ubebe tithe. Hiyo yote ni ya kukusaidia wewe, kwa sababu kipawa chako ukisimama pale mbele unaombea watu, unanenea watu. Eh? We know that. Tell people the reality and people will follow the way. If you want to fix anything about yourself, you have to first fix yourself so that anyone that will come to you will know that hii huyu anataka, anapenda hivi, ndio atakufata. I hope umenielewa vyema.